FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Shirika la CNSS tawi la Fizi Baraka lalipa ada za uzeeni kwa wanamemba wao waliokuwa wafanyakazi enzi za zamani. Harakati za kulipa ada hizo za uzeeni zimeendeshwa Ijumaa ya tariki 4 mwezi wa 10 mwaka huu kwenye ofisi ya CNSS ipatikanayo ndani ya muji wa Baraka kunako kata la Malala.
Malengo ni yale yale tu, ni wazee wetu ambao tunaita wapensionnaires na warentiers ambao wanakuja kuchukua ada zao za uzee, ile ambao tunaita pension au allocation. Wazee walikuwa wengi, nyinyi wenyewe mliona ya kwamba hata hesabu imekwisha kuongezeka. Wazee walifika hapa kuchukua pesa yao ya pension.
Malipo hayo ni ya awamu ya tatu ya mwaka wa 2024. Kwa mujibu wake Akilimali Selemani Celestin, kiongozi wa CNSS Baraka Fizi, ni kwamba pesa hizo za wazee zililipwa mbele ya wakati ili kuwezesha wafanyakazi hao wa zamani kusherekea sikukuu ya mwaka mpya.
Hii ni awamu ya tatu ya mwaka wa 2024, yani troisième trimestre 2024, ni ile wazee wetu wanakuja kupokea hapa, na kwa siku za karibu tutapendelea kabla mwaka hujaisha tuwapatie awamu ya nne, sababu ni pesa zinawasaidia kupréparer mafêtes Noël, bonne année. Kisha hapa kabisa inabidi tufanye kazi ya haraka sana ili pesa za wazee, sababu pesa za wazee za mwisho wa mwaka tunapendaka zitoke kabla ya sherehe zote ya mafêtes mbalimbali.
Akiulizwa kuhusu ongezeko la wanamemba kwenye shirika hilo, Bwana Akilimali Selemani Celestin amejibu yafuatayo.
Bo, ya kwanza ni kufatana na sensibilisation ambazo tunaendelea kufanya na maémissions radio, tunaendelea kuelewesha watu. Unajua shida ya ujumbe wa CNSS, wakati mtu hajajua kitu gani tunafanya, upuuzi unakuwa mwingi. Lakini wakati anajulishwa kwa maneno na kwa matendo, watu wanapaswa kuwa wengi. Tuliambia watu kwa ajili ya CNSS walizani ya kwamba ni maneno, lakini walipoanza kuona watu wanapokea, wababa wanapokea, wamama wanapokea, wazee wanapokea, ilisisimua wale wengine ambao walikuwa wangali wakisitasita, na ndio wale waliongezeka na dossier zao, na hata kwa sasa tunakuwa na dossier zingine mezani ambazo tukizitraiter zikubalika, liste itaendelea kuongezeka ya wazee wetu ambao wanakuja kupokea hapa kwenye kitengo cha CNSS.
Upande wao wazee walionufaika na ada hizo wametoa furaha yao mbele ya kamera za FiziNews24.
Hapa ni bureau ya CNSS, sisi wazee wa miaka ambao tumetumika na MSF. Sasa wakati tulikuwa kuécoute ya radio, wenzetu wenyewe walitangulia hapa, nikasikia wanajitaja Mario Kalubulumbu, Awaya, Bibe Bibio, Esube, nikashtuka. Nikaambia, wakaniambia, "Mzee, wewe unachelewa, nenda tu kule watakupokea." Ndio nimekuja hapa, nikaanza, wakanielekeza, kijana Kade akanielekeza, "Mzee, tafuta mabulletins hivi na hivi, wewe unapata angalau ya maharage ya watoto." Basi nikafanya hivyo, na leo nimekuja kuchukua mara ya kwanza hapa. Ndio, nashukuru sana. Nitawaambia waje tu kwa sababu ni kweli CNSS inatumika vizuri. Mbele nilikuwa nawazia labda si mambo mazuri, watanizungusha, lakini waje tu. CNSS iko wazi na inapokea kila mtu kufuatana na malalamiko yake.
Nikia kamata troisième trimestre yangu ya CNSS. Mimi ipata hivi. Mimi natumika na Oxfam Grande-Bretagne, natumika na GTZ, nitumika na ACTED, nitumika na Solidarité Internationale. CNSS en tout cas iendelee tu hivi kama jinsi unafanya. En tout cas tuna confiance iko kabisa.
Je, ni kila mzee ndiye anayeweza kunufaika na ada hizo? Akilimali amejibu yafuatayo.
Tatizo sio tu kutumika kwenye shirika, lakini inabidi kutumika kwenye shirika, kwenye kampuni, kwenye kazi ambayo ilikuwa imeorozeshwa kwenye CNSS. Yaani kutumika kwa employeur mwenye alikuwa affilié kwenye CNSS. Ile ni condition ya kwanza. Condition ya pili, na wakati ulitumika kwa ule employeur, est-ce que ulikuwa immatriculé? Ni condition ya pili. Na condition ya tatu, est-ce que michango yako ilienea kiwango fulani? Sababu kila sehemu ya pension inakuwa na maconditions yake Surtout kuangalia kuchangia kwa ule mtu alikuwa akichangia ya namna gani, sababu hata kiwango cha pesa ambao wanapokea ni kufatana na uzito wa michango ambao waliwahi kufanya. Yaani wale watu wote ambao wanapatikana katika mji wetu wa Baraka na tarafa la Fizi, kama unajijua kwamba uliwahi kutumika kwenye shirika, kwenye kampuni yoyote ile ambao ulikuwa inaorozeshwa kwenye CNSS, hata CNSS sio ya hapa, lakini ulitumikia kwa kampuni sehemu yoyote ile ya Kongo na nchi hata za kigeni, unafika hapa unajifasiria, tunaangalia namna gani tunaweza kusaidia kwa wewe kujaza dossier yako ili upate ile michango yako ambayo ulikuwa ukitia ungali kijana, uendelee kufaidika tena na pension katika uzee. Ujumbe ni ule ule ambao tunakuwa tukirudilia mara kwa mara. CNSS iko miongoni mwetu. CNSS Fizi ambao biro yake inapatikana hapa Baraka ni CNSS ambayo inaongoza mji wa Baraka na tarafa lote la Fizi mu domaine ya sécurité sociale. Yaani katika Fizi Baraka, yoyote ambaye anakuwa pale aliwahi kutumika, anakuwa pale anakuwa mzee, anakuwa pale anakuwa na haja ya habari fulani fulani kuhusu CNSS, tunamkaribisha hapa kwenye ofisi yetu.
Hii ni FiziNews24. Ninakuomba uendelee kusubscribe, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupokea video zetu. Bato Elankasa Placide, FiziNews24.
FiziNews24. FiziNews 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews 24. FiziNews 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.